Na tukielekea viwanjani, mtazamaji, ni kwamba vijana ya kijijini Ruringu katika kaunti ya Nyeri sasa wanakimbilia uwanjani ili kujihusisha na kandanda kama njia ya kipekee ya kujikwamua kutoka kwenye minyororo ya mihadarati. Kennedy Kimani amekuandalia wewe msikilizaji makala maalum kuhusu suala hili na jinsi Delia Gitonga, mvulana wa kimaskini mwenye umri wa miaka 27, alivyoamua kukumbatia mchezo wa kandanda ili kukwepa matumizi ya dawa za kulevya. Hebu basi tupate kusikiza.
Akiwa na umri wa miaka 27, Delia Gitonga ameishi miaka mingi inayomwezesha kutambua uovu wa matumizi ya dawa za kulevya katika maisha ya watu. Akiwa amelelewa katika eneo la watu wa kipato cha chini kijijini Ruringu, Nyeri ya Kati, ambako mahitaji ya msingi kama vile chakula na mavazi inayohusishwa na utajiri, Gitonga alijua kwamba njia yake pekee ya kufanikiwa ilikuwa kufanya vyema darasani na kupata kazi nzuri ambayo inawezesha kuikomboa familia yake kutoka katika hali ya umaskini. Mpaka wa leo Gitonga bado hajapata kazi na anategemea kazi za sulubu ili kukidhi mahitaji yake. Ili kuepuka mtego wa dawa za kulevya ambazo zimewaponza marafiki zake wa zamani, aliamua kujiunga na Classic FC, klabu ambayo inawavutia vijana wenye vipaji kutoka vitongoji duni na wale wanaotoka katika jamii maskini.
Hii team by the way imenisaidia sana. Kwa sababu vijana wengi hupotea kwa sababu ya drugs, hawana kitu ya kufanya. But hii team unajua ukiwa hauna hizi shughuli mingi, kutoka job unakuja tu huku. Hadi vijana wenye kazi wanakuja tu huku, wana fun. Hasa wanafundishwa discipline. Kwanza kwa hii team the most important thing inakuanga discipline. Hata kama kuna hiyo spirit of competition, discipline ndio the key thing. Tunataka ku avoid kuchukua vijana wote wa neighborhood to ensure wana grow. Na sisi unajua vijana kupotea ni rahisi.
Gitonga ambaye pia ni nahodha wa timu hiyo anasema amedhamiria kuona wanalea wavulana kutoka vitongoji duni hadi kuwa nyota wa soka duniani. Mohamed Ida ambaye ni meneja wa timu anasema haja ya kuanzisha timu ilikuwa kusaidia kukabiliana na utumizi wa dawa za kulevya na itikadi kali miongoni mwa vijana wanaoishi katika makazi ya kipato cha chini. Aidha, uundaji wake pia ungesaidia katika kuwarekebisha wale ambao tayari wameingia kwenye dawa za kulevya na kuunganisha katika jamii.
Madhumuni makubwa yalikuwa kuanzisha hii timu ilikuwa ni kurudisha vijana pamoja. Unajua vijana wamepotea sana, wamepotea kwa drugs, ndani, hata radicalization, vijana kuingia kwa grupu mbaya. Sasa tuko na tukianzisha hii timu na tuko na talent hapa mtaani, turudishe vijana kwa sport. Na tumeona imesaidia kidogo kwa ajili imesaidia, hatuwezi sema haijasaidia, tunashukuru kwa ajili imerudisha vijana. Tumeweza kurudishilia vijana miaka mingi, kama miaka tuseme ni miaka 3, tumerudishilia vijana, tukaweza kuwarudisha katika ile njia inafaa.
Klabu hiyo ina timu tatu, timu kuu ikiwa na wachezaji 32, timu ya wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 17 ina wachezaji 21 na timu ya wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 12 ina wachezaji 38. Benchi la ufundi la timu hiyo linaongozwa na Peter Kimani ambaye pia ni daktari wa timu hiyo. Wakati akimhudumia mmoja wa wachezaji waliokuwa na jeraha la mguu, anatuambia kwa mzaha kuwa aliamua kuwaacha wagonjwa walio hospitalini ili kukabiliana na wagonjwa waliojeruhiwa uwanjani.
Ni Classic in terms of the health of the players, tumekuwa na challenges upande wa injuries za players kwa sababu as everybody knows, madawa ni expensive na kupata zile dawa ina require a lot of money, na kwa sababu sisi ni team ambayo ina grow, hatuwezi pata zile madawa kwa urahisi.
Tunatoanga do kwa mfuko yetu. Unakuta hata kama ni viatu tutajibuyia, hadi kama ni transport tutajibuyia. Tulianza sub county, sasa tumefika regional na ni uwezo tu wetu. Lakini sasa place tumefika, lakini lazima tunahitaji funders na sponsors pia. Ndio tuweze kugrow kati. Hiyo dream ya hii team isiishie hapa. So mimi ningesemaje? Hata sisi lazima tuanze story na allowance. Tunaanzia kitu kidogo. Mambo na transport kaa basi. Kwa hadi kaa story na regional tunaweza enda Naweza enda place ka Kiambu, Murang'a, nafikiri ni pesa inatoka kwa mfuko ya vijana. Unakuta time tu wanaweza pata wana train tu jioni kwa sababu jioni, asubuhi wako waso zao.
Licha ya kazi hiyo ngumu, afisa huyu anasema anasikitishwa na jinsi ambavyo vijana wengi katika mtaa huu bado wanajihusisha na dawa za kulevya kutokana na ukosefu wa msaada wa kisaikolojia kutoka kwa serikali na jamii. Upungufu wa fedha za kugharamia shughuli za kila siku, hata hivyo, umewafanya kutocheza mechi muhimu na hata kuilazimu klabu kuweka kando timu ya wasichana ambayo walikuwa wameianzisha. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Naam, shukran sana Kennedy Kimani kwa taarifa yako nzuri kutoka kaunti ya Nyeri.